Kitasa kipya Yanga chachota milioni 200. Imeelezwa kuwa Yanga imetumia dau la shilingi milioni 200 kufanikisha usajili wa beki wa kati wa timu ya taifa ya Uganda na klabu ya Sports Club Villa ya nchini humo Gift Fred. Yanga ipo katika mipango ya kukisuka kikosi hicho ili kifanye vyema katika msimu ujao ambao amepanga kufika hatua nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Yanga tayari imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa Singida Fountain Gate Nickson Kibabage ambaye imenunua mkataba wake kwa shilingi milioni 122. Wakala wa Gift Ivica Stankovic ameliambia Champion kuwa tayari wamekamilisha mazungumzo kwa mteja wake kukubali kusaini mkataba kuitumikia timu hiyo kuanzia msimu ujao. Taarifa ambazo imezipata Champion kutoka ndani ya Yanga ni kwamba klabu hiyo imemsajili beki huyo kama mchezaji huru akitokea Sports Club Villa mara baada ya mkataba wake kumalizika mwishoni mwa msimu uliopita. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa beki huyo tayari amesaini mkataba wa miaka 3 mara baada ya kutua nchini akitokea nyumbani kwao Uganda kufuatia kufikia makubaliano mazuri kati ya uongozi wa Yanga na management ya mchezaji. Aliongeza kuwa usajili huo umefanyika kwa mujibu wa ripoti ya aliyekuwa kocha wa timu hiyo Mtunisia Nasreddine Nabi aliyokabidhi kwa viongozi. Na nukuu kilichozungumzwa: Gift ni kati ya wachezaji tuliokuwa nao katika mipango muda mrefu kwa ajili ya kuwasajili baada ya uongozi kujiridhisha na kiwango chake. Usajili wake haukuwa mgumu, alisema mtoa taarifa huyo. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.